Mheshimiwa Joe, ni furaha yangu kubwa kusaini pamoja na wewe mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Korea kuwezesha serikali ya Tanzania kupata mikopo ya masharti nafuu kutoka mfuko wa ushirikiano wa kiuchumi EDCF yenye thamani ya dola za Marekani milioni 300. Fedha hizi ni sawa na shilingi za Tanzania bilioni 688.6. Haraka haraka hii ni nusu trilioni na bilioni nyingine 184, karibia bilioni 700, kasoro bilioni 300 kufikia trilioni 1. Miradi hii itakayonufaika na huu mkopo wenye masharti nafuu ni kama ifuatavyo: ujenzi wa vituo viwili vya kupozea umeme katika njia ya kusafirisha umeme ya Geita Nyakanazi, gridi ya taifa kaskazini magharibi, dola za Marekani milioni 45 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 102.9. Mradi mwingine ni kusaidia bajeti kuu ya serikali dola za Marekani milioni 40 sawa na shilingi bilioni 91.4 ili kuziba pengo la kibajeti lililotokana na madhara ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19, na eneo hili lisije likapotoshwa. Fedha hii haijatolewa kwa masharti ya yote ikatumika kwenye kupambana na COVID-19, isipokuwa ni fedha inaingia serikalini, mfuko mkuu wa serikali, na itatumika kwa matumizi yoyote yale kama kuziba pengo ambapo pengine kwa namna moja ama nyingine imesababishwa na janga hili la COVID-19. Haina masharti ya kuipeleka kwenye COVID. Hilo lieleweke lisije likapotoshwa. Mradi mwingine ni wa uboreshaji wa huduma za maji taka katika jiji la Dodoma, dola za Marekani milioni 70 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 160. Mradi mwingine ni wa kuimarisha miundombinu ya upimaji na ramani, dola za Marekani milioni 65 sawa na shilingi bilioni 148 za Tanzania. Na mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Selander, dola za Marekani milioni 32.6 sawa na shilingi bilioni 74.5 za Tanzania, ambao ni mkopo wa nyongeza.